Hamna kuchelewa. Hapo tarehe 11 mapema watu wamekamata maiki. Upo? Nauliza mpo? Tarehe 11 Jumapili mtakuja? Aja. Haya, mwandaaji mwenyewe huyu yeye atakwambia Almatifi atakuwepo ya kula kama haya.
Mwambie jirani yako katika maisha yako ambatana na Yesu. Usiambatane na mtu mwingine. Hapo hapo.
Jafet Vincent alikuwa anaimba hapa kwa tamasha hilo. Karibuni sana kwa heshima kabisa, nimuite mlezi wetu Mheshimiwa Rais Mweka Hazina, naomba nikuite hapa kidogo, alafu utamleta Mheshimiwa Rais kwa ajili ya shukrani, alafu Mheshimiwa Rais atamuita mlezi, atatufungia kwa maombi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza naomba tumshukuru Mungu kwa hatua tuliyofikia jamani. Safari ilikuwa nzito sana. Kuna wenzetu ambao walikata tamaa njiani, lakini kwa msaada wa Mungu leo tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu Rais wa CHAMWIZA ili aweze kumuita mlezi ili tujaribu kumalizia ratiba kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijaahirisha, naomba nitambue mwimbaji ambaye yuko tayari kujiunga na CHAMWIZA. Bwana anaitwa Bwana Elisha. Elisha upo? Huyu ni mwimbaji ambaye ametoka, yuko bara, anasema kwamba mimi mwenyekiti nahitaji sasa kwa watu wa CHAMWIZA, anataka ajiunge pamoja nanyi. Kwa hiyo na mimi kama nani wa chama nikukabidhisha kwa katibu, then utapata masharti yote na uonane na katibu ili tuweze kukuunga katika chama chetu. Karibu sana. Kwa hiyo nitambua uwepo wako ndugu Elisha, asante sana. Nipenda kuwashukuru sana wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, Mwandishi wetu wa habari Mshindo TV Online, lakini zaidi kuwashukuru sana waimbaji wa nyimbo za Injili ambao tulikuwa tuna tukio letu la utambulisho wa chama. Niwashukuru sana viongozi wa kanisa hili, wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, uongozi kwa ujumla kwa kutupa tena ridhaa ya kufanya tamasha mahali hapa. Niseme kwamba Mungu awabariki sana, mmetupokea vizuri na tumewapenda sana. Baada ya kusema hayo, mlezi wetu kwa heshima kubwa na taazima, karibu sana.
Kwanza nimefurahi sana kwa namna ambavyo mmejitambulisha leo, lakini nafikiri yako mambo nimeyaona ni mambo mema sana sana kwa namna ambavyo tumeanza. Nafikiri taongea na viongozi, tunahitaji kupata muda pia wa kuzungumza baadhi ya mambo. Haitoshi kufungua tukafurahi tukaishia hivyo. Lazima miongoni mwetu sasa tuone tunasogea, na wale ambao kwa neema ya Mungu wamesogea, ni vizuri pia kuwa washauri wa wenzao namna ya kusogea. Na mwisho kabisa niseme nidhamu. Kama unahitaji kusogea mahali popote, mahali popote, hata kwenye familia yako, kwanza kuwa na nidhamu mwenyewe binafsi, utasogea vizuri sana. Heshimu kile unachokifanya. Unaimba, lakini ziheshimu zile unazoziimba, lakini mheshimu Mungu unayemtumikia, utafika mahali pazuri sana. Mwisho kabisa, nafikiri viongozi wangu tungejaribu kuanza kuona sasa focus yetu ya kufanya pamoja na haya matamasha ambayo tunayafanya, lakini tufanye tamasha moja ambalo litakuwa tunasema na kishindo kikuu. Hata kama hatutapata waimbaji wote 30 40 wa kuimba, tunaweza kusema tupate waimbaji 10, lakini tuseme hawa 10 tunahitaji Zanzibar inyamaze kwa hawa 10 kwa siku hiyo moja, ili tutembee vizuri. Mimi nafikiri mambo mengine tushirikishane, tutumie hawa ndugu zetu wa media, tangaze vizuri, tangaze vizuri, na wale tutakapowapa nafasi watakaosimama waipepereshe ile bendera vizuri, kwa nidhamu, kwa hekima, kwa discipline ya hali ya juu, mbele za Mungu, lakini mbele ya wale ambao watakuwa wamekuja kuwatazama. Mungu awabariki sana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.